Spika, kumshukuru Mheshimiwa Rostam Aziz ambaye alikuwa mbunge pamoja na sisi bunge lililopita, Taifa Gesi kwa kutoa mashine ambayo ina teknolojia ya hali ya juu ambayo ninadhani ni jambo jema kujaribu ku protect afya za wabunge, lakini si za wabunge tu na maeneo mengine ambayo tunahitaji kuprotect mazingira yetu. Kwa hiyo kwa kifupi tu nimshukuru na ni moja ya juhudi ambazo kama bunge linazichukua katika maeneo yetu haya ya bunge. Mimi kama kiongozi, kwa mtazamo wangu, ninadhani bado tunahitaji kuelimisha jamii zaidi na hasa kuwafanya wananchi wajue athari za ugonjwa wenyewe, kwa sababu tunahitaji tuchukue measures kubwa zaidi, ukizingatia kwamba huu ugonjwa haujaanzia kwetu na tungejifunza kutoka kwa watu wengine. Ukiangalia kwa mfano Marekani sasa hivi wameshakufa watu zaidi ya 40,000, China kwenyewe, Italy, Ufaransa na maeneo mengine ya Afrika, ugonjwa huu umeua watu wengi sana. Kwa hiyo mimi ningetamani sana wananchi wazingatie maelekezo ya wataalamu, lakini mwisho wa siku atakaye kufa ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja hakikishe asilichukulie hili swala kimzaha, achukue kinga madhubuti, ajitenge zaidi na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, na mwisho wa siku kama nilivyosema ni mahusiano ya yeye mwenyewe na maisha yake binafsi. Kwa hiyo ni vizuri tukasikiliza, na bado serikali inawajibika kutoa vifaa kama hivi kwa wingi zaidi katika maeneo mbalimbali ili tuweze kupunguza haya maambukizi ya ugonjwa wenyewe ambao kimsingi ni hatari.